Watanzania wametahadharishwa kuwa waangalifu na matumizi ya mazao ya misitu ambayo yanaweza kuhatarisha uoto wa asili, ambapo utafiti uliofanywa na wakala wa misitu nchini TFS umeonyesha kuwa 96% ya nishati inayotumika nchini inatokana na mazao ya misitu. Mratibu wa misitu kutoka wakala wa misitu nchini TFS Nurdin Athmani ameyasema hayo katika uzinduzi wa taarifa ya hali ya misitu nchini na kuongeza kuwa endapo hatua za dharura hazitachukuliwa kuna hatari ya maeneo mengi kugeuka kuwa jangwa. Taarifa zaidi na Doreen Mlai.
Misitu ambacho ni chanzo cha nishati mbalimbali na makazi ya viumbe hai. Rasilimali misitu inaelezwa kuwa mashakani kutokana na matumizi yaliyopindukia kama inavyoelezwa na mratibu wa wakala wa misitu nchini Nurdin Athumani.
Halafu matumizi mengi ya misitu yanatokana na kukatwa kwa miti kwa ajili ya nishati. 96% ya nishati inayotumika vijijini inatokana na mazao ya misitu, yaani kuni na mkaa.
Taarifa hiyo inakwenda mbali zaidi kwa kuonyesha takwimu za miti ambacho ni chanzo cha misitu, huku ikiweka bayana mikoa ambayo inaelekea kupoteza rasilimali hiyo.
Aina mbalimbali za miti. Inakadiriwa nchi hii ina zaidi ya aina 10,000 za miti, na kati ya hizo miti 300, aina 372 imeonekana kwamba iko hatarini kutoweka, na kati ya hizo aina 10,000 miti aina 225 zinapatikana tu Tanzania. Mikoa inayoongoza kwa kuwa na misitu mingi mmojawapo ni Lindi, Morogoro, Tanga, Kigoma a bit. Lakini mikoa pia ambayo inaongoza kwa kutokuwa na misitu mmojawapo ni Mwanza, na ndio wa mwisho kwa kuwa na misitu. Watu wanasema Dodoma hakuna miti, lakini utafiti umeonyesha Dodoma ni ya pili au ya tatu kutoka mwisho. Nini, Mwanza inaongoza, halafu na Geita, and then comes Dodoma.
Mtendaji mkuu wa TFS Juma Mgoo anaelezea changamoto zinazoikabili sekta ya misitu hapa nchini.
Na hiyo changamoto inatokana na kwanza kuongezeka kwa mahitaji na kukua kwa maendeleo, sekta ya maendeleo katika nyanja mbalimbali za ujenzi, mahitaji ya watu. Na katika takwimu hizo ambazo nilizozitoa, maeneo makubwa kwa kweli yanatoweka au yanapungua ule ubora wake. Kwa maana yanapungua kwa kiasi ambacho tunakadiria kwamba ni takriban hekta 372,000 kwa mwaka. Hizi sio takwimu nzuri, ni changamoto na ambayo inatupa sisi kama wadau, ndio maana tunaitana hapa kupashana hizi habari na kujua kwamba ni jitihada gani za awali ambazo wadau wote inatakiwa tufanye.
Uzinduzi huu wa taarifa ya hali ya misitu nchini umelenga kutoa tathmini ya rasilimali za misitu na kuweka majumuisho. Doreen Mlai, TBC, Dar es Salaam.